Asante sana. Tunaanza rasmi patanisho na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha. Anasema mimi ni Geoffrey, ana miaka 37, anatoka Kitale. Naomba kupatanishwa na mamangu mzazi anaitwa Anna Nafula ambaye ana miaka 62. Nilikosana na mamangu February 2023 baada ya mambo ya shamba na tukakosana vibaya sana. Kwa hivi sasa niko kazi maeneo ya Homa Bay kikazi na mama ako maeneo ya Kitale na ametuma ujumbe pale. Kwa hivyo wacha tumpigie huyu Geoffrey tusikie yasemaje na tuone vile tunamsaidia.
Please enter your password followed by the pound key.
Mambo ya shamba huwa inaleta shida sana katika familia nyingi, especially ikiwa wazazi wako pale na kijana amefika umri wa labda anataka kuoa ama kujenga, huwa kuna mgogoro kuhusu namna ya kutumia yale mashamba.
Thank you.
Kwa hivyo tungependa kusikia Geoffrey, habari gani?
Hello. Nzuri sana.
Hebu tuambie kesi yako. Tunasema umekosana na mama kwa nini?
Nilikosana na mama yangu kwa sababu na mambo ya shamba tu.
Kivipi?
Kuna wakati tukiwa nyumbani sisi kama familia vijana wa boma tulinunuliwa shamba nje.
Mlinunua shamba?
Walitununulia, yaani shamba ilikuwa nyumbani lakini wakauza nyumbani wakatununulia nje.
Nani aliwanunulia?
Mama.
Mama ndiye aliwanunulia. Mama ndio aliwanunulia shamba.
Mama ndiye alitununulia shamba.
Mkiwa vijana wangapi?
Tulikuwa vijana watano.
Vijana watano. Yaani hawa ni mandugu zako.
Kuna wawili watatu, tulikuwa watatu sasa wa baba mmoja, lakini wale wengine step brothers.
Step brothers, lakini wote ni mandugu zako hata kama ni step brothers.
Yeah.
Okay, kwani baba naye?
Baba aliaga wakati hata mimi sikumuona.
Oh, baba aliaga.
Yeah.
Kwa hivyo watoto wengine ni wa baba wa step father.
Yeah.
Okay, kwa hivyo mama alinunua.
Sasa hao ndio wakubwa, sasa mimi ndio last born.
Wewe ndio last born.
Yeah, sasa mama alitununulia shamba nje na wakati atununulia nje, kwa hiyo shamba tununulia niliishi tu almost karibu 10 years and sasa wakati niliona hiyo shamba wale wametumia shamba kulikuwa mahali pabaya sana, hata mambo na maji hakuna. So nikaambia mama, mimi nataka niuze hii shamba, nataka nitafute shamba mahali pengine, at least mahali pazuri. Akasema hakuna shida, wewe tafuta mteja mwenye atauza, alafu juu alinunua kwa ID na kwa ID yake. So ikawa lazima nikipata mteja niuze, lazima pia akue. So mimi nikatafuta nikapata, wakati tuliuza shamba na nikaomba mwenye amenunua, nikasema nipe mwezi mmoja nijipange, nitafute shamba mahali pengine nijenge, alafu nitoke. Kwa ile harakati mama akaniambia hapana, nipe pesa mimi nitakupea shamba nyumbani. Tukaelewana hivyo, nikamtumia pesa. So wakati nilimtumia pesa, ikafika wakati wa kujenga, nikaenda nikajenga, akanionyesha, akasema shamba yako nitakupimia hapa sasa hii kuna mahindi. So wakati watatoa mahindi ndio sasa utakupimia shamba. So wakati nilijenga nyumba nikamaliza, akatoa mahindi kwa hiyo shamba, nikamwambia mama, si ulisema sasa wakati utatoa mahindi utanipimia shamba? Akasema mtu mwenye anafaa ni kupima shamba, mimi nitafute mtu wa ule wa kuja kupima nimlipe, si yeye. Nikasema hakuna shida. So wakati nilitafuta mtu, nikatafuta kibarua nikapata pesa, nikaleta mtu. Akaniambia ati mtu nimeleta nimenunua. Akasema ati sasa haifai niishi hapo, nibomoe nyumba nihame tena. Hapo ndio shida ilianzia. So tukapelekana, akanipeleka kwa chief, akaniambia nataka mimi nihame nyumbani. Akaniita kwa chief, nikaenda kwa chief, nikaambia chief hapana, mimi mama yangu tulielewana hivi vizuri kabisa, ataniuzia shamba. Inakuwaje nimejenga, nimenunua mabati, kila kitu nimenunua, aniambia tena nibomoe nihame. Nikasema mimi haiwezekani, sihami kwa hiyo boma, hata nini ifanyike, siwezi hama. So ugomvi ikaanzia hapo mimi na mama mpaka na waleo watu ongei na mama. Yeah.
Na ulihusisha hao mandugu zako wengine?
Okay, mandugu zangu niliwaambia, hata kuna ule brother yangu wakati nilikuwa nimeuza shamba aliniambia ati kuna shamba jirani yake anataka kuuza, niende nichukue shamba. Sasa wakati hata nilikuwa nimeenda nimefika huko, mama akanipigia simu akasema nisichukue shamba huko, nimletee pesa anataka kufanyia kazi, atanipea shamba nyumbani.
Okay, na mama amejaribu kukueleza ni kwa nini anakataa ujenge hapo?
Mimi sijui ni kwa nini, sijui kabisa kabisa kitu inafanya nilijenga kitu, nilijenga kitambo, hata ninaishi hapo nyumbani, nyumba nilijenga nyumbani, lakini nikatoka nikaenda kazi.
So ile uzito nimeona kwa roho yangu juu wakati hata nikitoka kazi nikienda nyumbani, yani niko na ile tu bado nilikuwa na ile hasira, lakini sasa mama anajaribu kuniongelesha na roho nzuri.
Okay, kwa hivyo
So mimi nami sitaki kumuongelesha. So nikaona hakuna juu ni mzazi, wacha tu tupatanishe na yeye, alafu at least hata nikienda nyumbani juu kuna vitu anaweza nihitaji kuniomba, pengine kitu hawana ni tusaidiane.
Okay, na swali lingine tena, huyu ni mama wako mzazi ama ni mama wa kambo?
Mimi mama yangu mzazi.
Mzazi, eh? Haya, shikilia hapo kidogo, tutafute mama tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, eh?
Yeah.
Ndio imeingia tena.
Hello.
Hello, habari gani mama Anne?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. Sijui kama huo unasikiza Gidi na Ghost asubuhi.
Sometimes.
Sometimes, eh?
Mm.
Sasa mama, kijana wako ndiye ametutumia SMS hapa Radio Jambo, na huyu kijana wako ametueleza vile sijui mlizozania mambo ya shamba, na alikuwa naomba kama tunaweza mpatia nafasi ya kuombe msamaha kwa sababu ya njia vile labda alijiendesha na hiyo shughuli.
Eh. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo alikuwa anataka tumpatie nafasi ya kuombe msamaha kupitia patanisho na aone kama mtaweza kuanza kuzungumza, kwa sababu anasema tangu hiyo mambo itokee hamjakuwa mkizungumza.
Eh. Mhm.
Sasa sijui shida ilitokea wapi. Ni shamba ambao kuwa anataka ajenge pale, ama labda alikuja na kiburi, ama ilikuwaje?
Huyo mtoto wangu ni mtoto wangu na ni last born, yani kwa vijana ama kwa mzee wangu. Sasa huyu mtoto nilikuwa niwanulia nje kwa sababu alikuwanga mtoto ambaye si mzuri.
Ah.
Na chukua chukua vitu nini, tukipata kitu nachukua. Hasa nikaona kwamba tumnunulie nje, nikamnunulia nje na muda si muda tukaishi tukaishi, akakuwa anaenda nje akifanya kazi.
Mhm.
Alafu baadaye sasa akasema, mama, sasa mimi nimebadilika, si nikuje tu niishi karibu na wewe.
Mm. Mm.
Nikasema, ah, wewe umebadilika kweli? Ati nimebadilika.
Mm.
Akisemanga namna hiyo hajauza shamba. Lakini baadaye sasa akasema hata nataka kuuza shamba, mahali alinunua si mzuri, maana nilimnunulia si mzuri, nataka auze ili aende anunue pale ndugu yake amenunua upande wa Lugari.
Mm. Mm.
Sasa baadaye nikasema sawa, ati hapo unaniibia vitu hapa hakuna maji.
Mm.
Nikasema sawa, nikakuwa na yeye hata akiuza hiyo shamba.
Mm. Mm.
Nikasema hizi pesa usiweke kwa mkono, weka kwa simu na uende haraka sana, uende uangalie shamba ambalo ulitaka.
Mm.
Akafika huko akaniambia ati mama, shamba hii yenyewe atiko kwa mteremko tu hadi sitaweza kununua. Nikasema usiseme hivyo, ulisema uliona hii nyumba iko ndani na hiyo shamba ni nzuri, kwa nini unasema tena hivyo?
Mm.
Na nikajua tu kwamba hii kijana anaweza fanya haribu pesa na alafu tena arudi kama hiyo mzigo kwangu.
Mm.
Kwa sababu ni angali mdogo.
Yeah,
Nikasema sasa hizo pesa usikae nazo, hebu rudi hapa ulete, alafu nitakukatia shamba hapa nyumbani, kwa sababu wengine hao wako nje.
Mhm. Mm. Mm.
Basi sasa ikakuwa suluhisho mzuri. Nikauliza dada yake mmoja, akasema sawa, wacha akuja aishi muishi tu na yeye hapa.
Mm.
Akuja na wakati harakati hiyo ilikuwa wakati wa mahindi, akajenga.
Mm.
Alipojenga sasa, sikujua amekuwa ameoa hata bibi, alikuwa na bibi wawili.
Mhm. Ah.
Sasa mmoja
Mhm.
akaenda kwao mpaka saa hii hajarudi, na mdogo ndiye yako naye sasa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa harakati hiyo mahindi hiyo, si wamekuja hata kama mtoto anasaidia mamake kazi.
Mm.
Akaniambia, mama, sisi mimi kwa shamba siendi bila wewe kunipatia pesa ndio niende nikupalizie shamba.
Mm.
Nikasema sawa. Nikampatia pesa wakanirudia shamba hapo nyumbani. Nikawapea pesa na bibi yake. Nikasema na hiyo mahindi ikiiva hamtaweza kuomba kwa sababu ni hamna mahindi. Hata kama mimi kuomba ndio nakupatia tu pesa.
Mm.
Basi mahindi ishaiva sasa. Hao ndio walikuwa wa kwanza kuingia kwa mahindi na sio kuomba, kwa kuiva tu. Hiyo ndio ilifanya roho yangu ilichafuka sana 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 sana. Sasa mahindi mwenyewe sikaingia wenyewe, hao wameingia kisiri.
Mm. Wanaiba. Na ulimpatia nafasi ukamuuliza kama unaweza mpatia akakataa.
Na
Na saa hii baadaye wanaiba mahindi yako.
ndio hiyo sasa.
Eish. Mm.
Hiyo ndio ilifanya tu kwanza nimnunulie nje, hiyo ndio ilikuwa ya kwanza.
Mm.
Sasa tena ni mtoto ambaye anafuta bangi, akija amechafuka, hata yani natamani sana ndio, hata kwanza hiyo kitu ndio mimi nitamani sana mtoto huyu arudi aseme kwamba mama, nimekosa.
Mm. Mm.
Lakini sasa mwenyewe
Mm.
Tumekaa tu katika hiyo hali mbaya mbaya tu hivyo hivyo tu. Hata juzi amekuja hapa yaani mimi ndio namfuatilia niseme niombe msamaha nini, lakini ni mtoto, lakini hataki kuniongelesha.
Mm.
Muda anakaa nje muda mrefu, akija hapa hata hakuna amani, hata hakuna salamu, hakuna.
Mm.
Sasa mimi nashindwa, huyu mtoto ni mtoto wangu, ananiambia mimi si mtoto wake, hata mimi si mama yangu, hata baba yangu tena mara nyingine aliniambia tu hata baba yangu nionyeshe baba yangu huyo, hata nionyeshe baba yangu.
Mm.
Walisema watu wanasema ati wewe huyu si baba yangu mwenye alikufa. Nikasema sasa wewe ulikuwa kwa tumbo baba yako akikufa.
Hey.
Sasa itakuwaje tena saa hii unasema kwamba mimi sio baba yako, hakuwa baba yako?
Mm. Mm.
Hadi watu wananiambia. Nikasema basi kama unajua hivyo uende kwa baba yako basi.
Ebu.
Sasa mtoto huyo tuko hata alafu muda mmoja, alafu wakati mahindi ilivyo hivyo, bibi yake akaripoti kwamba mama amesema kwamba sisi ndio tunaiba mahindi.
Mm. Mm. Mm.
Akamwambia maneno mengi.
Mm.
Na sasa vile alikuja kutoka kule
Mm.
na akasema akanitafuta usiku wote, bibi amemwambia usiku, akanitafuta asubuhi hakunipata, nilikuwa nimeenda kwa jirani, akanifuata pale kwa jirani, akaniambia nilikuwa nakutaka na kutafuta kwa mambo mawili, aidha nikutoe shingo ama nikukatakate vipande ama nichome nyumba hii na petroli.
Mm. Mm. Ah. Haya. He.
Nikasema sasa mimi kuisha, nikatetemeka. Hata sasa nikimuona tu akija, mimi natetemekanga tu, sina amani. Nikimuona tu natetemekanga tu.
Wa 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 wa.
Anatangaza kifo kwangu tu. Ni hata hiyo ripoti nikapeleka kwa polisi, nikapeleka kwa polisi, nikapeleka kwa chifu. Wakamuita akasema yeye nilisema hiyo kwa sababu ya bibi yake.
Mm.
Sasa mimi sipati amani hata akiwa kwa mlango hapa, natamani niongee na yeye, nikae naye vizuri, lakini yeye mwenyewe sasa yeye akienda kufuta bangi atasikia maneno ya watu nje, anakuja kunishambulia.
Wa. Mm. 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 Ebu
Hataki hata.
shikilia kidogo Mama Ann, kwa sababu unaona simu yake imekatika. Wacha ni usikate simu, nataka kumpigia ili aongee kama unasikia eh?
Sawa.
Usikate simu tafadhali.
Sawa.
Naona Geoffrey wakati mambo imeanza kutobolewa ametoweka.
Geoffrey ametoweka
Sijui kama yeye ndiye amekata ama ni network.
simu.
Please enter your password.
Wacha nimlete nimrudishe hapa. We.
Thank you.
Do.
Wacha nirejeshe mama kijana ili tuweze kumaliza vizuri. Sijui kwa nini simu yake imekatika. Sijui kama yeye ndiye amekata ama ni network. We Geoffrey, mbona umekata simu?
Hello. Yes. Simu yenyewe imekatika tu.
Haya, usikate simu, mama anataka kuongea. Kwa hivyo Mama Ann,
Yes.
ndio huyu kijana yuko hapa angependa kukuomba msamaha. Geoffrey, mama tayari amejieleza.
Yes.
Hebu omba msamaha kwa sababu umesema unataka kuomba mama msamaha.
Hello.
Hello.
Madhe habari.
Mzuri.
Mi nimetuma ujumbe kwa Radio Jambo, nilikuwa nataka tupatanishe na wewe. Na mimi sikuwa na nia mbaya na wewe, sababu mimi uchungu nilikuwa nayo kwa roho yangu wakati uliniambia utanipea shamba, na ikafika tena ukaniambia tena nihame kwa hiyo boma, nikashindwa, kwani ulikuwa nichezea ama ilikuwa ni nini?
Mhm.
So mimi hata venye umeeleza ati mimi nilikuwa nataka kukatakata, hapana. Hata mambo na kusema ati kuiba mahindi, si hatuko naiba mahindi yako, hatukuna mwenye aliiba mahindi kabisa. Licha ya kuwa tu wewe mwenyewe yaani vile venye ulikuwa unafikiria ati kitambo nilikuwa nakusumbua. Mimi nilikuwa nishakuwa mtu mzima. Si ati pengine ningali na ile utoto ulikuwa unanifikiria bado ningali na utoto huko nyuma. So hiyo ndio kitu ilichangia pengine ukafikiria kwa mawazo yako hivyo, ndio maana tukawa na ugomvi na wewe. Lakini mimi mtu mzima, niko na familia yangu, nilichange, nilibadilika. Wewe sikia ati mimi natembea nikiiba vitu za watu. Sasa nikiiba ndio watoto wangu wakule. Siwezi fanya vitu kama hizo ati niibe ndio watoto wangu wakule.
Sasa kama una
Haya, na mambo nasema ati tulikuwa na mahindi, shamba yako tulitoa mahindi. Mimi nilikwambia ndio maana sasa mimi napiga kwa nyumba yangu, inafaa nifanye nini? Nitafutie watu, nitafutie ndio nikule. Sasa ukinipea kazi kwa shamba yako, au nipei pesa au nipei chakula, watoto wangu wangekula aje? Mimi si kwamba niambia na wewe ati pengine ati tukosane na wewe tufikie mahali tufikie hapa.
sasa
So mimi nilikuwa nataka nikuombe msamaha sababu mali wewe umenizaa umenilea. Na hata mimi kwa roho yangu na uchungu wakati mimi nikionekana hapo nyumbani hatuongei na wewe, ukiniongelesha mimi na bado niko tu na ile hasira. So mimi nilikuwa nataka niondoe hasira kwa roho yangu, at least tuishi maisha mazuri.
Mimi kusamehe, niko tayari sana kusamehe iwapo tu utaweza kukiri kwamba hakika vitu ambavyo inaenda mahindi unachukua, bibi yako anaibia huku na wewe unaibia huku. Sasa mimi tu ni mama mjane mzee tu. Sasa mimi nilikuwa tayari niko na kusamehe wewe.